Naitwa Oria Tibim, Senator 2027. Niko na uchungu sana, niko na uchungu sana kama a youth like me anakuja hapa anasema eti William Samoei Ruto ndiye alikampenia Gachagua. Kwani nani ndio president? Unajua hata kama unakunywa busa punguza. Punguza.
Mr. Member mwenye ako floor. I think watu wote wakiongea, si ulikuwa hapa. So nakuomba tu kunyenyekevu. Tuenda kwa point yenye kwa mara tuende haraka haraka.
So asante sana Mr.
Nakuomba tu.
Speaker. Nataka kuambia wanawake, mheshimu wanaume nyinyi. Unasikia? Kuna ule mama anaitwa Alice Wahome. Kuna mwingine anaitwa Gladys Boss Shollei. Yeye anachukua mic na mdomo refu kama ya panya, ati anasema eti yeye awachiwe Gachagua anaweza deal na yeye. Kumbafu si kumbafu. Unajua sisi wanaume ndio tunajuanga venye game inachezwa. Na hakuna siku yenye mwanamke ashawahi lala juu ya mwanaume. Huyo sio mwanaume. We kama ni mwanaume unakubali mwanamke alale juu yako, we sio mwanaume. So wanawake lazima muheshimu wanaume na muheshimu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, mimi nimeshakwambia from the word go, toka juzi, usikubali kusonga na hiyo kiti yako, kaa hapo. Hata eka glue, ukae hapo. Hakuna kutoka kwa hiyo kiti. William Ruto, wacha kutupima seke bwana. Wacha kutupima akili. Mulitoa Rigathi Gachagua kwa communication ya government kwa sababu munataka mushauza half of Kenya. Mtu mwenye alisign deal ya Adani ni huyu huyu William Samoei Ruto. Mtu alisign KICC ikasimamishwa na court ni huyu Ruto. So nani anafaa kuimpeachiwa kama si huyu William Samoei Ruto? You are the first person to go home. Na unaenda, sio jokes. Unaenda. Kijana wa Mau Mau, mimi nakwambia, I'm not from Central. Mimi ni wa Nyanza. Lakini nakwambia hizi ujinga yenye Kimani Ichung'wah inaleta hapa kwa parliament. Hizi hao watu potea nao peleka Uganda. Kuna time sasa tunafaa kukuwa serious. Eti Kimani Ichung'wah, huyu Kimani Ichung'wah huyu huyu. Mwenye hata paper 2 ya form 2 hawezi fanya ya chemistry. Hata chemical equation hawezi.
Hey, hawa.
Huyu nikiekwa anafanya mtihani, mimi nikifunga macho mimi Oria Tibim. So watu kama hao ni watu wajinga. Eti mwingine tumbo imefura kama ngamia anasema eti awekewe security. Wanadili na mtu dangerous. Kumbe hii ndio maana tumejua hii kitu sio genuine. Junet Mohamed anasema awekewe security, sitima kuna kwao. Barabara ni bush. Hakuna maji, hakuna mashule, hakuna. Yao ndio wana support mambo ya Rigathi Gachagua kukua impeach. Hii ni ujinga, tutakubali. Kwanza maviongozi wetu wameweka tumbo mbele kuimpeach mambo ya Rigathi Gachagua. Na maviongozi wengine wa lawyer. Watu wajielewi kabisa. Maendeleo hakuna kwao. So sisi tunasema hivi. Hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda. Na Rigathi Gachagua kama anaenda, Ruto atangulie. Ruto akishatangulia 3 months ndio Rigathi Gachagua anaenda. Juu Ruto anaweza enda rudi. Hii mambo tunakataa. Huyu jamaa ni mtu mjanja sana. Huyu mtu ni mtu mjanja.
Dakika moja.
So Mr. Speaker, nikimalizia hii na dakika moja, sitaongea about Wanyonyi. Ni hii mambo ya Gachagua. Mimi I'm so sad. Kama deputy president anaweza tolewa na 2 years kwa ofisi. Hii kitu haiwezekani na tumekataa. Watu wenye wanafaa kuimpeachiwa. Sasa nini ianze, data ianze kukuwa collected. Watu wamecorrupt hii nchi. Huyu William Samoei Ruto kana 1000 acres yenye aligrab, hajawahi rudisha.
Taita Taveta.
Taita Taveta hajawahi rudisha. Gachagua ako na only 500 acres only. Wanamsumbua. Mnasikia? Gachagua ako na hoteli. Ako na hoteli hapa Nairobi. Ameajiri watu wa nchi yake Kenya. Ruto ako na hoteli 1002 nini US. Ameajiri wazungu huko. So kati ya Gachagua na William Samoei Ruto, nani ana empower my youth? Ni Rigathi Gachagua.
Number 3.
So muache kuteteza Rigathi Gachagua. Na mimi nashukuru Ndindi Nyoro.
Na Babu Owino kukataa hii ujinga na hii kumbafu ya hali ya juu ya William Samoei Ruto. Mukatae kabisa. Msichukue hiyo 5 million yenye Ruto anapatia watu. Anaitax wa Kenya ya kuimpeach Rigathi Gachagua kwa sababu washauza resources za wananchi. Hatutakubali. Hatutakubali. Nowhere Rigathi Gachagua is going till 5 years. Nowhere you are going. Na sisi mavijana tumejipanga kweli kweli. Wajaribu kukutoa, sisi tutakuja hapo parliament. Tutadeal na hao properly, accordingly, tirelessly.
Number 3.
Thank you so much, Mr. Speaker.